Crazy Rocket now available on PMBet.
Sasa tumalizie kwa upande wa Ndugai kabla tujaangalia mengine. Wakati anafariki, taarifa zinatoka, lakini kulionekana katika mitandao ya kijamii kuna baadhi ya watu wakishangilia na viongozi mbalimbali wa serikali, wadau mbalimbali wamekemea. Kwako wewe pia unalizungumziaje hili swala la watu kushangilia kifo chake kule Kongwa nafikiri?
Ndiyo, nashukuru kwa swali lako. Nichukue nafasi hii kwanza kusema kwamba kwanza naungana na mkuu wa wilaya ya Kongwa ambaye amesema baada ya msiba Mungu akiwa ametujalia tutakapokuwa tumempumzisha ndugu yetu Job Yustino Ndugai, atataka akutane na wale watu walioandamana na kushangilia ili wamwambie hasa problem ni nini. Umenielewa?
Ndio.
Si tamaduni zetu, na ameeleza vizuri DC wa Kongwa. Si tamaduni zetu, mkuu wa wilaya ameeleza wa Kongwa, si tamaduni zetu wala si mila zetu, na nyinyi waandishi wa habari mtakubaliana na mimi, kushangilia au kusherehekea kifo cha mtu. Hatufanyi hivyo.
Ndio.
Hatufanyi hivyo kwa sababu gani? Mtu anapofariki ni Mungu kamchukua. Na ndio maana tunasema kazi ya Bwana imetimia. Hatuna nguvu nayo. Kwa hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu. Na wote tunaamini hivyo, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tunasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Iko hivyo. Umenielewa vizuri? Lakini tunasikitika anapokuwa mtu amefariki kwa sababu huenda yako ambaye alikuwa hajayakamilisha. Huyu alikuwa na mke, alikuwa na mtoto, alikuwa na ndugu, alikuwa na wajukuu, alikuwa na babu zake, alikuwa na familia anazitunza, alikuwa na mambo yake, na tulikuwa tunaishi naye. He was with us as a community, si ndio? Tunakula naye, tunakunywa naye, tunacheza bao naye na kadhalika. Umenielewa? Ndio. Sasa anapoondoka mtu lazima tunasikitika kwamba we are no longer having this person in our life. Na la pili, tunakuwa hatujui mtu tutakutana naye wapi, kwa sababu baada ya kuondoka duniani kuna kukutana na kutokukutana. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Kuna kukutana na huenda kuna kutokukutana, kwa sababu kwa mujibu wa imani zetu kuna njia mbili za kwenda. Sasa huwezi kujua utaelekea ipi na mtakutana na mtu upi na kadhalika, au sio? Kwa hiyo masikitiko kawaida yanakuwa ni makubwa, au sio? Kwamba kuna familia, kuna watoto, tunakuwa na passion na watoto wake na mke wake na ndugu zake, au sio? It's a pain, ingawa tunakubali ni kazi ya Mungu. Umeelewa vizuri? Kwa msingi huo, inapotokea kwamba mwanadamu ameondoka duniani na bado watu badala ya kusikitika wakashangilia kama walivyofanya kule Kongwa, inakuwa na maana kubwa kama mbili. Kwa kumalizia, moja, huenda in quoted quotes ikawa ni chuki za baadhi ya watu kwa watu. Mwanadamu unapoishi, na lazima tujifunze, unaweza kutenda mazuri hapa duniani, lakini watu wakakuchukia kwa sababu ya mazuri yako. Sio wote watakao kupenda. You understand my nani? Unanielewa vizuri waandishi wa habari? Sio wote wakati mwingine watakao kupenda.
Watakao kupenda.
Kwa sababu tumeshuhudia hata mitume wanafanya mambo mazuri. Bwana wetu Yesu Kristo amefanya mambo mazuri sana.
Ndio.
Mazuri. Yesu alifanya mambo mazuri kabisa.
Ndio.
Wanaenda kwa jaji pale mahakamani, anawauliza mmemleta huyu kwa shida gani? Wanasema huyu jamaa alisema atalivunja hekalu alafu atalijenga ndani ya siku tatu. Anawaambia alilivunja. Kwa hiyo afe, afe. Lingine alisema yeye ni mfalme mkuu kuliko Kaisari. Kwa hiyo alimuondoa Kaisari akatawala? Hapana. Lingine sijui alikuwa anaponya vipofu na so kwa hiyo hii ndio mnasema ni muue tu anyongwe. Anasema bwana atundikwe msalabani because he did good. Sio kama unanielewa vizuri. Alifanya mazuri, wanataka anyongwe, atundikwe wapi? Msalabani. Bwana wetu Yesu Kristo. Correct. Na ndio yaliyomkuta pia.
Kabisa.
Kama utanipa dakika mbili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Mtume Muhammad, kwa kumalizia, alifanya kazi kubwa sana ya kuwaunganisha watu na Mungu na Mungu na watu.
Na watu.
Ilikuwa kazi ya mtume kubwa, na akaifanya akaitekeleza vizuri. Kilichotokea pale ni nini kwa Mtume Muhammad? Si chuki. Am I correct? Mtume alichukiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kufanya mambo mazuri. Unaweza kuchukiwa na kushangiliwa kwa mazuri uliyofanya nini? Uliyofanya, kwa sababu binadamu wa kuchukia wapo hata ukifanya mazuri wakati fulani.
Walioyafanya wapo.
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi Job Yustino Ndugai. Kazi aliyoifanya ni kubwa kwa Wanakonga na Watanzania, na waliofanya kile kitendo si utamaduni wa Watanzania. Hatuna utamaduni huo katika Tanzania wa kusherehekea kifo cha mtu, na wamrudie Mwenyezi Mungu, waende watubu, waombe msamaha, Mungu awasamee dhambi zao.
Waweze kuingia kwenye vitabu vilivyokuwa vitakatifu na vizuri vya Mwenyezi Mungu na sio kushangilia kifo cha mtu. Mungu amrehemu Ndugai aliko, alale mahali pema peponi. Amina.